Taarifa tuliyoipokea muda huu kutoka Arusha ni hii ya kukamatwa kwa mtu anayefahamika kwa jina la Raymond Mollel ambaye alikuwa ni mlinzi wa eneo la mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe ambaye amefariki dunia mara baada ya kuuawa na kisha yule ambaye amemuua kuondoka na kichwa kusikojulikana. Sasa kupitia kwa kaimu kamanda wa polisi mkoani Arusha Joshua Mwafulango amezungumza na kusema kwamba wanamshikilia kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Raymond Mollel ambaye ni mlinzi wa eneo la mstahiki meya wa jiji la Arusha mara baada ya kuhusika na mauaji ya mlinzi mwenzake na kisha kukata kichwa chake na kutokomea nacho kusikojulikana.
ACP Joshua Mwafulango. Mtuhumiwa alituonyesha kwa sababu alikiri, kwa tunasubiri kumfikisha mahakamani.
Na labda ni miongoni mwa walinzi ambao walikuwa naye usiku wa jana.
Hakuna, yeye alikuwa mwenyewe tu, ni mlinzi na mlinzi mwenzake huyo, Wanalinda kwa pamoja yani.
Ni mlinzi mwenzake.
Tunaona pale hapakuibiwa kitu chochote yani, hapakuvunjwa wala kuibiwa. Tunaendelea uchunguzi kujua sababu hasa ni ipi.
Pamoja na hayo pia kamanda huyo amesema kwamba kichwa hicho kimepatikana na uchunguzi zaidi unaendelea. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.